Ni taswira ya matumaini katika shule ya wanaoishi na ulemavu wa kusikia ya St. Kolombasi mjini Kitale, ambapo kundi la wakurugenzi wa kike kutoka sekta mbalimbali limetembelea na kuhamasisha wazazi kuhusu haki na thamani ya watoto wenye mahitaji maalum. Zaidi ya kutoa msaada, wametoa wito kwa jamii na serikali kushirikiana ili kuondoa unyanyapaa na ukatili unaowakumba watoto hawa.
Ni vizuri bajeti haswa ya nchi na ya gatuzi ielekeze masuala ya walemavu zaidi kuliko venye inaelekeza, ili hata kama wanawake kwenye bodi haswa wa magharibi hawako, lakini serikali imeweka bajeti msingi ya walemavu, bajeti mwafaka ya chakula, ya masomo, ya kutengeneza kama zahanati, itakuwa vyema sana. Basi tunaangalia bajeti kindani tukijua kwamba kuna wale walemavu.
Aidha, wametaka serikali kuhakikisha kila mtoto anapata elimu maalum inayostahili kwa maendeleo yao na kujikimu.
For the government, responsibility is to ensure that every child is able to be given the kind of special education that they require. And that's why we've been able to see here we have teachers that are specially trained to deal with the deaf children, and they're able to teach them the Kenya Sign Language that is able to enable them to progress on with school, in high school, and even with tertiary education where they acquire skills and they become useful.
Watu wanaoishi na ulemavu nchini Kenya hukabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo ubaguzi wa kijamii, ukosefu wa fursa za elimu jumuishi na miundombinu iliyo duni isiyozingatia mahitaji yao. Aidha, wengi wao hukosa huduma za afya zinazolenga mahitaji yao binafsi, huku ajira zinabaki ndoto kutokana na mitazamo hasi kutoka kwa waajiri. Ukosefu wa sera madhubuti za utekelezaji pia huchangia kudorora kwa ustawi wao wa kijamii na kiuchumi. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Faith Nyongesa.